So we have zero waste implementation currently happening in Dar es Salaam, in Arusha, and in Zanzibar. Those are the three areas that we have already been able to align with the government to select neighborhoods that are able to receive the zero waste implementation, to form cooperatives and all of that. Our vision and our dream is to see zero waste implementation happening in the entirety of Tanzania, so everywhere in the country.
Kwa mipango endelevu ya hapo baadaye, ili mfumo huu uwe tija kama mkakati wa taifa wa udhibiti na usimamizi wa taka ngumu. Mipango iliyopo ni kuhakikisha mfumo huu unafanyika Zanzibar, unafanyika Mwanza, unafanyika Dodoma, lakini pia unafanyika Tanga.
Kwa kushirikiana na Nipe Fagio tunataka kuongeza eneo lingine katika kata ya Kipunguni. Kwa hiyo ni mfumo ambao unaweza ukatupa manufaa na dunia sasa hivi ndio inatakiwa kwenda huko.
The main thing about zero waste is that it needs to be decentralized. So what we are basically pursuing is a decentralized system for waste management that instead of having the government dealing with a very big problem, which is a very large volume of waste, we have small volumes of waste being dealt with in several locations. So people can basically understand, you can increase recovery rates, we can allow recyclers to recycle whatever it is that is available, we can compost everything that we can compost, we can have black soldier flies, we can nurture the soil and return to the soil everything that we have taken out of the soil. So there are many aspects of it that are basically integration at the community level and at the local level. But that can only happen with decentralization. So people can basically be in touch with their waste, but when you are in touch with your waste, you are also in touch with your life choices. And that makes a big difference.
Sasa jamii imeipokea na imepata uelewa wa kutosha, taka zinatenganishwa, lakini msingi mkubwa unafanyika katika hilo. Na mapokeo haya yamepelekea kujivuna. Mitaa mingine wanaomba hii huduma kwa sababu tayari tumepata mabalozi wengi ambao wanaisemea sasa vizuri, lakini mwisho wa siku na wao wanaona kwamba wanahitaji wapate hicho kitu. Sasa katika hawa watu wenye maduka, wenye viwanda, wenye makanisa, wenye misikiti, wenye taasisi mbalimbali, wanahitaji hawa yani elimu yao huku ni ndogo, wana ile elimu tu ya majumbani. Lakini hawa nao tukijikita vizuri tutapata lile tokeo kubwa, kwa sababu kila mtu atakwenda kulifanya akiwa ameelimika.
Tunaratibu watekelezaji wote wale ambako hizi shughuli zinafanyika. Sisi tuko karibu sana pia na halmashauri ambazo ndio zina watekelezaji wakuu kwenye wa udhibiti wa taka, lakini kama ofisi ya mazingira tunatekeleza miradi pamoja na hao wadau ambao mengine inaenda kufanya shughuli zile zile za kimazingira za kudhibiti taka. Kwa mfano tuna katika mipango yetu ambayo tumeiweka tunatarajia kwamba tutakuwa na pilot study kwa jiji la Dodoma ambalo kwa ajili ya kudhibiti taka ngumu.
Ni kutekeleza miongozo tayari imeshatolewa na ofisi, kwa kweli ilishapeleka miongozo ya maandishi kama tulivyopokea kwenye sekta ya mazingira tulipeleka, na tunaendelea kusisitiza juu ya usimamizi wa mkakati wa taifa wa kupunguza uzalishaji wa taka kupitia mbinu ya R3. Tunasisitiza elimu endelee kutolewa na wataalamu wetu huko kwenye ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa, waendelee kutoa elimu hii, na ikiwezekana kwenye ngazi ya chini kabisa serikali za mitaa, kwa sababu kwenye serikali za mitaa unaanza na halmashauri ya wilaya, lakini unakuja na serikali ya mitaa kwa mijini na serikali za vijiji kwa vijijini. Kwa hiyo wanaweza pia wakatunga hizo sheria ndogo kuhakikisha mitaa, miji na vijiji zote tunapunguza uzalishaji wa taka.
So Zero Waste allows people to understand the waste problem and understand that waste is not about waste, waste is about production.
To understand that we need to be mindful of the things that we are doing, consuming, and using, but that we also need to put pressure on the government so that the government can also be mindful of what enters the country, what is produced inside the country, so that we basically don't just keep going without thinking, and we bring the changes that are needed to the whole economic system of the country and globally as well.
Tuna matarajio ya ushirika ufike mbali na tuna matarajio ya kwamba baadaye tuje kuwa ni wakandarasi ambao tunahudumia sehemu kubwa sana ya Dar es Salaam hapa na kwa Tanzania. Na matarajio yake ni kwamba tuweke katika vyanzo vingi vya mapato viweze viingize katika ushirika ambavyo wanaushirika waweze kunufaika navyo.
Na hata ukisoma sheria zinawapa wajibu wananchi wenyewe kuhakikisha kwamba wanalinda mazingira yao na kuyatunza. Kwa hiyo kama wanapewa njia ambazo ni mbadala, ni sahihi za kuhakikisha kwamba mazingira yao yanakuwa safi, kwa hiyo wananchi watoe ushirikiano, na pindi wakitoa ushirikiano ni dhahiri kwamba tutatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwa hiyo na mimi kwa Arusha sisi tuna maana tunazungumzia kwamba twende mbele, tutanuke na tuhakikishe kwamba tunaenda tukawa kwenye mfumo katika maeneo yote. Kwa hiyo katika maeneo yote utakuwa unachukua kwenye issue ya Arusha na utalii. Yaani hamna utalii bila usafi. Na solution ya usafi ni mfumo. Kwa hiyo Arusha, utalii, mfumo vitakuwa viende sambamba. Tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana na hata watalii wetu wakipita watakuwa kweli wanajua kwa Geneva of Africa.
Na ningeomba kama kuna uwezekano mfumo wa taka sifuri kama huu ungeingia kila kata katika wilaya ya Arusha.
Karibu tu tunatarajia kuzindua sasa au kufanya kongamano ambalo litakuwa linazungumzia swala la taka sifuri. Ni imani yangu kwamba kitendo cha Rais kuja katika kongamano letu na kutufungulia la Zanzibar Zero Waste litakuwa na impact kubwa na itakuwa ni faraja kwa watu wote, kwa sababu zoezi hili au kongamano hili litakapolifanya, kuna wageni wa maeneo tofauti watahudhuria, wakiwemo ndugu zetu wa Nipe Fagio, ndugu zetu wa Mother Earth Foundation kutoka Philippines kwenyewe, wakiwemo ndugu zetu kutoka katika kama huyu rafiki yangu Paul, lakini na kaka yangu kutoka Dodoma naye Mr. Davis ambaye ni mstahiki meya wa jiji la Dodoma, naye pia tunamtarajia katika kongamano hilo kuwepo ili kunogesha hoja yetu na shughuli yetu iweze kuingia katika vichwa vya watu na hatimaye tufikie pale ambapo tunatarajia kufika.
Kwa hiyo wajibu wetu ni kushiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba tunausafisha na kuupendezesha mtaa wetu kwa kufuata mfumo wetu wa taka sifuri. Vifaa ambavyo vimegawiwa kwenye kaya basi vitumike kama vilivyokusudiwa, visitumike kwa shughuli nyingine. Na pale ambapo vifaa hamna, toa taarifa serikali ya mtaa, toa taarifa kwa ushirika, toa fika kituoni, namba zipo, basi kurahisisha ufikaji wa hilo jambo.
Ni kwamba waweze kuiga mfumo huu na kuwa katika ushirika ambao unaweza kuwainua kama sisi tulivyotoa, tulivyoona manufaa yake, na wao basi wataona manufaa yao.
Cha kwanza kabisa ni jamii ni kutupa ushirikiano katika kutekeleza huu mfumo wa taka sifuri.
Tunaomba basi hata sehemu nyingine ambazo walikuwa na ambao hawajafikia huo mfumo, naomba muwapelekee.
Wito wangu kwa Wazanzibari wenzangu wote kwa ujumla wao, niseme tu kwamba usafi ni tabia, na ili tuweze kufikia malengo yetu ya Zanzibar taka sifuri, kila mmoja atimize wajibu wake.
One of our dreams is to actually see East Africa harmonize all their environmental policies so that we actually have East Africa as a bloc working together towards a zero waste world, and preventing the use of single-use plastic, preventing the use of all the kinds of plastics that are not needed, preventing the importation of certain kinds of plastics that are harmful for the environment and for the health of people as well. And so policy plays a very big role there, and Zero Waste can inform policy advocacy.